Ufanisi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na mifugo kijumla hutegemea sana chakula, na sio tu chakula ila chakula bora kwa mifugo. Kutokana na hali hii, baadhi ya wakulima wamejitosa katika upanzi wa chakula cha mifugo kama njia yao ya kupata riziki. Tulifunga safari hadi Nahwana, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma, kukutana na Conrad Nyongesa, mkulima wa nyasi aina ya Bracharia inayoenziwa mno na wafugaji ng'ombe wa maziwa. Kwanza tulitaka kujua ni kipi kilimsukuma kuingilia kilimo hiki na kwa nini nyasi hii ya Bracharia.
Hiki kilimo nilisikia kupitia kwa kikundi kimoja huko Kakamega, ambayo niliona ni vyema zaidi pia mimi nikaweze kufanya hiki kilimo kwa sababu kilikuwa na manufaa kwao. Wakanielezea manufaa yake kwa ng'ombe, hasa kwa ng'ombe tu ya maziwa, na nikaona ni vyema nifanye hii kilimo.
Je, mkulima anafaa kujitayarisha vipi kabla ya kuanza kushiriki kilimo hiki?
Unaweka nasari ambayo unaipanda inakaa kwa wiki 5, itakuwa imefika kupeleka mahali pa kupanda. Na ndipo upande lazima shamba ikuwe imetayarishwa mzuri, utoe makuku yote yenye iko kwa shamba.
Lakini nyasi hii ina soko na faida yake ni ipi?
Ni kweli kwamba Bracharia iko na soko. Mimi nimejionea mimi mwenyewe kwa sababu nikipanda tu nyasi, nikifika tu hivi watu watakuwa wamemiminika kwa shamba kuhitaji hiyo Bracharia kwa sababu wanajua kenye kiko kwa Bracharia. Manufaa ya Bracharia kulinganisha na nyasi nyingine kama Nebia ni kwamba hii nyasi iko na madini ya hali ya juu, na ng'ombe ikikula inapata nguvu kwa sababu asilimia yenye iko nayo katika protein ambayo inaipea nguvu, na ng'ombe wa maziwa utapata maziwa mingi. Hivi sasa inapendwa na wakulima sana. Kama mtu amejua maana yake amaitumia, hata acha hiyo kutumia hiyo nyasi ya Bracharia kwa sababu ya uzalishaji wa maziwa.
Tunapomuuliza ikiwa anajivunia kilimo cha Bracharia, Nyongesa na tabasamu na kusema,
Hiki kilimo nafurahia, sijui ni Mungu tu alifanya nikajua hiki kilimo, na mimi naambia vijana wenzangu ni kilimo ambayo kinaweza saidia mtu tu, hata kama ni robo unapata pesa mingi. Actually mimi naambia vijana wakuje kwa ukulima hasa wa Bracharia, ambapo utawasaidia mahitaji yao yote na wafanye kwamba wajue kumbe tuko Kenya ambayo mwenyewe kama uko na plani nzuri za maisha unaweza ishi kupitia kwa ukulima wa nyasi ya Bracharia.
kwako wewe unaazimia kuingilia kilimo hiki, Nyongesa anakushauri kuhusu kiangazi na jinsi unavyoweza kuikabili hali hiyo.
Unastahili tupande kama wakati tuko na mvua, kwa sababu ni tunaweka mizizi chini, lazima ikuwe wakati ambapo tuko na mvua kidogo, at least inanyesha. Mkulima akitaka kupanda nyasi wakati ambapo tuko na kiangazi, lazima azingatie kumwaga maji mara mbili ama tatu, la sivyo nyasi inaweza kauka.
Je, kando na kunufaika na chakula cha mifugo, mkulima wa Bracharia ananufaikaje kivingine?
Kando na nyasi ambayo ninakata ninauza, tena naweza pata mbegu kutoka kwa ule msisi tu ule ambayo nasaidia vijana, na mimi kama niko na haja ya kuongeza shamba naweza ongeza kutokana na hizo nyasi nilikuwa nimepanda. Kutunza Bracharia ni rahisi sana, kwa sababu ukipanda unapalia tu mara moja, na yenyewe pia itakuwa unaweka mbolea mara ya kwanza, tena unarudia mara ya pili na unangoja tu kufuna.
Nyongesa, una ushauri wowote kwa vijana katika eneo hili la magharibi na kote nchini Kenya?
Mjue kwamba si lazima tuende katika miji mikubwa ati kutafuta kazi ndio tupate pesa. Pesa ziko tu kwa sisi upande nyasi ya Bracharia, kwa sababu pesa zenye unapata hautatumia mahitaji zingine, atulipe nyumba nini nini. Pesa zenye utapata tu kwa kutumia wewe mwenyewe mahitaji yako ya nyumbani tu. Sasa nawaomba mjihusishe kwa kilimo, kwa sababu kilimo ambacho kitasaidia na hautaweza kuhangaika pahali popote.
Kama mtu mwingine yeyote yule, mkulima wetu huyo anasema ana ndoto ya kukua hata zaidi.
Kuendelea huko mbele, mimi napanda nikuwe na zaidi ya ekari 2 ya nyasi, na pia nikuwe na ng'ombe ya maziwa, kwa sababu hiki kilimo, hii nyasi inasaidia maziwa. Na sasa hivyo itafanya kwamba nitakuwa na maziwa ambayo italisha watu wengi katika kijiji.
Pauline Kutore ni mmoja waliokumbatia kilimo cha nyasi ya Bracharia baada ya kuvutiwa nacho kutokana na ufanisi aliyoona kwa mjombake Nyongesa.
Mi ni mwanafunzi wa Sang'alo Town Campus. Kwa kweli mi najivunia kuwa mkulima wa Bracharia kwa sababu penye nimefikia mimi imenisaidia kwa kupata fee yangu hapa ndani, imenisaidia kulipa renti kama niko shule, na tena imenisaidia kwa mahitaji yangu tu ya nyumba nikiwa huko shule. Si lazima nirely kwa mzazi wangu. Sasa naweza jitegemea mimi mwenyewe kutumia hii nyasi. Vijana wenzangu na washauri kuwa waweze kujoin ukulima.
Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.